Mvua haijanyesha katika eneo hili la Hargududo hata tone moja kwa muda wa miezi 18 sasa. Mizoga iliyokauka ya mbuzi, ng'ombe na punda imetapakaa karibu na vibanda vya nyasi katika kijiji hiki kidogo katika eneo la Somalia Kusini, mashariki mwa Ethiopia. Ukame mbaya zaidi kuwahi kuikumba Pembe ya Afrika katika miongo kadhaa unaweka hatarini maisha ya takriban watu milioni 20 ambao sasa wanakumbwa na baa la njaa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, watoto wengi wanateseka kutokana na utapiamlo mkali. Mwezi wa Aprili unakusudiwa kuwa mmoja wa miezi yenye mvua nyingi zaidi katika eneo hili, lakini hali ya hewa katika eneo hili ni ya joto kali na kavu, na ardhi ni vumbi tupu bila rutuba. Wanyama wengi wa familia 200 za wafugaji katika kijiji hiki wameangamia.
Xoolihii waxba kama
Hakuna hata mnyama mmoja aliyesalia.
xoolihii waxba kama hadhin. Ilaahayow, Ilaahayow roob na sii, Rabbiyow, Ilaahu roob,
Mwenyezi Mungu atupe mvua, Mwenyezi Mungu atupe rehema zake.
Ilaahu dowladaha noo soo gurmay, Rabbiyow, Ilaahu dowladaha noo soo gurmay.
Hali hii ya kusikitisha inashuhudiwa katika maeneo yote ya kusini mwa Ethiopia na katika nchi jirani za Kenya na Somalia. Lakini ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA inakadiria kuwa hadi watu milioni 6.5 nchini Ethiopia, zaidi ya asilimia 6 ya watu pia wana uhaba mkubwa wa chakula unaotokana na ukame.
The pastoralists, as soon as they know they're
Wafugaji mara tu wanapojaribu kujinasua kutokana na ukame mwingine, wanakumbwa na ukame wa pili.
So it make them impossible for them to recover.
Hivyo inawafanya wasiweze kujiokoa haraka kutokana na majanga ya awali, ukame unawakodolea macho.
So close that these pastoralists, they are unable to be resilient.
Ukosefu wa mvua umeua karibu mifugo milioni 1.5, karibu theluthi mbili ya mifugo katika eneo la Somalia. Mifugo huwapa watu hawa chakula na mapato pamoja na kuweka akiba yao. Jamii nzima inasambaratika huku kuangamia kwa mifugo ukihatarisha maisha ya wafugaji. Wanakijiji sasa wamelazimika kuhama vijiji vyao ili kutafuta kazi mjini. Familia zimegawanyika, watoto wametelekezwa, huku wazazi wao wakijaribu kuokoa mifugo yao.
Maya, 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 ma jiraan.
Sidhani tutaendelea kuishi kama tulivyokuwa tukiishi.
Xoolo dhammaade wakaa arradaasay cunay. Waxaan arkay adhi cunahaya xaarkiisa, xaar cunaya cunahaya isaga kuriskiisa saa isku cunahaya.
Nimeona mbuzi wakila kinyesi chao na ngamia wakila ngamia wengine, kitu ambacho sijawahi kuona maishani mwangu.
Mapema mwaka 2012, utafiti wa shirika la maendeleo la Marekani USAID uligundua kuwa mikoa ya kusini mwa Ethiopia ilikuwa ikipata mvua kwa asilimia 15 hadi asilimia 20 ikilinganishwa na miaka ya 70, na yale maeneo ambayo yalipata milimita 500 za mvua kwa mwaka zinazohitajika kwa kilimo na ufugaji wa mifugo hayakupata mvua hiyo. Ukame utakuwa swala kuu katika ajenda ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na kuenea kwa jangwa UNCCD utakaoanza mjini Abidjan siku ya Jumatatu. Maureen Medza, Mwanzo TV.